Ili kufikia malengo haya, CRDB Bank Foundation imekuwa ikibuni na kutekeleza programu mbalimbali za uwezeshaji kama vile programu ya Imbeju ambayo hadi sasa imeweza kuwafikia wanawake na vijana 300,000 na kutoa mitaji wezeshi yenye thamani ya shilingi bilioni 5. Lakini pamoja na hivyo, taasisi yetu inaamini katika ushirikiano wa kimkakati katika kufikia malengo ya pamoja kama taifa. Na ndio maana mmekuwa mkiona kila uchao tukianzisha mahusiano na wadau wa sekta mbalimbali. Hapa kabla hawajaja TBL tulikuwa na Sugeko ambapo tumemaliza ile program na sasa hivi tuko na TBL. Kama mnavyofahamu, moja ya eneo la kipaumbele kwa taasisi ya CRDB Bank Foundation ni uwezeshaji wa wanawake na vijana katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo. CRDB Bank Foundation imekuwa ikiweka mikakati mbalimbali ya kuwawezesha wakulima wadogo hususan vijana kwa kutambua kuwa kwa kufanya hivyo sio tu tunatengeneza ajira bali pia kutengeneza fursa za kibiashara, huku tukizingatia pia usalama wa chakula, food security, na ufikiwaji wa maendeleo endelevu. Katika mwendelezo wa jitihada hizi, taasisi yetu ilianza mazungumzo na wenzetu wa Tanzania Breweries kuona ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana kufanya uwezeshaji wa wakulima wadogo wa zao la shayiri na hasa wakulima ambao ni vijana. Ni furaha yangu kuona kwamba mazungumzo hayo leo yanafungua ukurasa mpya wenye tumaini jipya kwa vijana wengi wanaojishughulisha na kilimo na hasa kilimo cha shayiri katika mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Arusha, na hasa maeneo ya Hai, Babati, Karatu na Monduli. Ili kuhakikisha ushirikiano huu unakuwa na manufaa makubwa kwa wakulima pamoja na jamii nzima, kwa pamoja tumejiwekea malengo yafuatayo, na malengo haya Michelle pia ameweza kuyasema na mimi nitayarudia. La kwanza ni ajira kwa vijana na maendeleo ya jamii. Tukilenga kuboresha maisha ya wakulima wadogo wa shayiri, programu hii inatazamiwa kutoa ajira kwa vijana na kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo katika jamii, kukuza ukuaji wa uchumi, usalama wa chakula na kuboresha maisha ya wanavijiji. La pili, kilimo endelevu. Kukuza kilimo bora na kuwawezesha wakulima kifedha. Ubia huu unakwenda kuhimiza matumizi ya mbinu za kilimo endelevu ambacho pia kinazingatia masuala ya mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. La tatu, elimu ya fedha kwa wakulima wadogo. Ubia huu pia unalenga katika utoaji wa elimu ya fedha kwa wakulima, kuwawezesha kufanya maamuzi sahihi na kukabiliana na mabadiliko ya mbinu na mahitaji ya soko. Hii inaambatana na uunganishwaji wa fursa zinazotolewa na taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation pamoja na taasisi nyingine zote zilizoko ndani ya benki ya CRDB. La nne, kuongeza uzalishaji na mapato. Ubia huu pia unalenga katika kuhamasisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakati, matumizi bora ya teknolojia na mafunzo, na hivyo kupelekea mavuno mengi na mapato bora kwao na familia zao na jamii zinazowazunguka. Lakini pia uhakika wa kupata soko kutoka kwa mbia wetu ambaye ni Tanzania Breweries Limited. Tuwapigie makofi. Na hii waandishi wa habari nitaomba mkaiseme sana, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo vijana wetu wanayo na wakulima kwa ujumla wanayo ni ukosefu wa soko. Wenzetu wa TBL wamekuja na program ambayo ni nzuri na ni muhimu Ya contract farming, na sisi tumeungana nao kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo na kila hitaji lao ili waweze kuliridhisha soko lililoletwa kwetu na Tanzania Breweries. Tuwapigie tena makofi. Ili kuyafanikisha malengo haya, kila mmoja wetu hapo analo jukumu la kulitekeleza kutokana na uwezo na uzoefu alionao katika eneo lake. Jukumu la CRDB Bank Foundation katika ubia huu ni kuwajengea uwezo na kuwapa elimu ya fedha wakulima, kutoa ushauri elekezi na kutoa mitaji wezeshi ili kukuza biashara zao. Yote haya yanafanyika kupitia programu yetu ya Imbeju, na leo hii tukiwa tunasaini mkataba rasmi, ninapenda kuwajulisha kuwa tayari CRDB Bank Foundation imeshaanza kutekeleza baadhi ya mambo kutokana na makubaliano ya awali ambayo tulikuwa nayo na wenzetu wa Tanzania Breweries Limited. Timu yetu tayari ilishaanza kutoa mafunzo ya elimu ya fedha pamoja na kuwaunganisha wakulima na fursa za kibenki kupitia akaunti maalum ya Imbeju ambapo wakulima zaidi ya 300 wameshafikiwa.
Today we gathered here to commemorate a significant milestone. The signing of this MOU marks not just a moment in time, but the beginning of a promising partnership that holds the potential to shape a better future. Tanzania Breweries, or as we know TBL, will be entering into a formal agreement with CRDB Bank Foundation to collaboratively implement a barley farming pre-finance seeding capital scheme. This initiative, named the Imbeju Program, is for the 2024 agriculture season, with the overarching aim of boosting the barley sector and enhancing economic welfare of smallholder farmers across Manyara, Karatu, and Monduli districts. TBL is proud to be Tanzania's top manufacturer, top employer, and key partner in socio-economic development in the country. TBL invests significantly in people, manufacturing, and the supply chain that supports approximately 1.7 billion T shillings of economic output directly and indirectly each year. To achieve this, TBL depends on high-quality agricultural crops to brew its beers. High-quality crops grown by Tanzanian farmers. TBL started a direct contract farming program in 2019 and has so far engaged with 4,500 farmers from the Dodoma, Arusha, and Manyara regions. This engagement has resulted in an output of over 15,000 tons of produce from these farmers. Through the Smart Agriculture Initiative, TBL is an active player in the agriculture value chain and directly empowers farmers of its main agriculture inputs, which are sorghum, barley, and grapes. By supporting these farmers to be skilled, connected, and financially empowered, TBL has helped them improve their productivity, their profitability, and the efficient use of natural resources such as soil and water. The MOU we are signing today is an extension of this support. The essence of any MOU lies in its ability to bring together diverse entities towards a common goal. TBL and CRDB Bank Foundation are committed to empowering farmers by offering capacity building programs, seed capital, insurance coverage, and supply of essential agricultural inputs such as fertilizers and agrochemicals, and support for cost-effective harvesting logistics. The goal is not only to boost barley production, but also equip farming communities with the necessary tools and knowledge for sustainable agricultural practices and financial management.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.